Leo nimekuja kutoa ushuhuda, kushukuru. Kwa nini nashukuru? Ni muda mrefu kwa kweli nimetumia dawa hata kwa waganga, mizizi nimekunywa, nikaenda hospitali mbalimbali hapo Morogoro, kwa sababu kule Tanga Kilindi tumepakana na sehemu za Galilaya, mkoa wa Morogoro, huduma tunapata kule ukilinganisha na huko Tanga, lakini bado sikupona. Nikaenda sehemu za Tanga kule hospitali ya Bombe, lakini bado sikupona. Hospitali za halmashauri ya Handeni, halmashauri ya Kilindi, lakini bado sikupona. Lakini nilipokuja huku baada ya kuombea mara moja, mara ya pili, ya tatu, kwa kweli sasa kidogo najisikia nafuu bila shaka, kwa sababu ni kipindi cha mwezi huu mmoja na kidogo tangu hivi, na huko magonjwa yenyewe yameanza miaka 30 kama athma, miaka mingi. Kwa hiyo na matumaini kwamba mpaka sasa nitakuwa shwari
Yaani ndio.
kupitia mchungaji.
Ndio.
Namshukuru Mungu kamleta huyu nani mtoto watu alipozaliwa msijui, babake sijui, hata mke wake naambiwa kwamba yuko hapa, lakini nasikia kila wakati akitaja kwamba mke wangu mimi simfahamu.
Ndio. Huyu hapa, kweli huyu hapa. Simama. Huyu hapa.
Samahani mama, ndio maana nimetaka nikuone kwa sababu wewe bila shaka kwa ubavu wako ndio ambaye unamtunza huyu mpaka sasa hivi.
Sawa. Huyu baba amefurahia.
Hata hivyo tena nilikuja na mjukuu wangu.
Ndio.
Mjukuu wangu aliwahi kufanyiwa operation kule Musoma. Ni kijana wa darasa la tatu, la nne. Sasa nilikuja naye mpaka sasa kaenda nyumbani. Lakini kwenda nyumbani kwa sababu ya shule imefunga. Unakumbuka kipindi kile ilikuwa kipindi cha likizo.
Ndio.
Mwishoni mwishoni mwa shule nitaka kufungua.
Ni sawa sawa.
Sasa alipoombewa kule alifanyiwa operation, lakini nyama yale pwani akawa amerudi tena. Lakini hivi sasa hata hivi sasa namuuliza kwa sababu kaenda katangulia kwa sababu ya shule. Mimi bado niko na wewe. Lakini kwamba nyama nyama zile sasa anapumua safi kabisa.
Anapumua safi.
Niko na bibi yake kule nyumbani.
Wacha huyu maana usiku alikuwa hapumui.
Na hali ambayo nilikuwa naiona kuhusu mambo ya tezi dume, si ngiri maji, si nini.
Anapumua kwa shida.
Ukichelewa kwenda mahali unapokwenda kujisaidia, unajisaidia kabla ya kufika kule.
Ndio. Wewe hapo sasa.
Choo kidogo ilikuwa shida hiyo.
Wewe umepona.
Lakini hivi sasa nashukuru imeanza kupungua, adha hizo inaanza kupungua, aibu hiyo inaanza kutoweka,
Hamna tena. Haipo. Haijatokea tena hiyo.
haitokei. Na vidonge vya salbutamol nilivyokuwa natumia sasa nimeviacha tangu nije hapa.
Haitokei tena.
Sijajua kama ni kidonge nimepona.
Kwa umepata kidonge cha Yesu Kristo. Kwa kidonge siku ya kwanza ulilia.
Siku ya kwanza mpaka siku ya tatu.
Ukalia. Hivi ni kwa nini kunalia?
Sijui yaani nilipokuja hapa baada ya kusema wewe unavyoomba, alafu nachukia vitu ambavyo vinanisumbua sumbua, na neno linaingia.
Unachukia. Linaingia na neno.
Sasa kidonge kabisa.
Oh, yaani linaingia tena.
Kabisa.
Acha wewe. Piga makofi namna hiyo.